Na awamu tatu, ama ukipenda kwa Kiingereza three phases. Ya kwanza itakuwa ni kukaguliwa kwa gwaride yenyewe na Mheshimiwa Rais. Ya pili itakuwa ni kipindi cha kuweza kupokea ama kuweza kuziombea bendera na hali kadhalika kuweza kuziweka wakfu, na wakati huo kutakuwa na maaskofu wetu nchini Kenya, askofu wa kanisa letu la Kianglikana, askofu wa Kikatoliki ambaye ameweza kuteuliwa na baraza la maaskofu kuweza kusimamia majeshi ya ulinzi ya Kenya, na pia naibu kadhi mkuu wataweza kuja mbele kuziombea bendera hizi. Baada ya kuziombea bendera, kitafuata kipindi cha kuweza kukabidhiwa rasmi bendera, ambapo wakati huo kala officer watapiga magoti mbele ya rais wakipokea bendera hizo wakiziweka kwenye mkoba wenyewe. Naeleza haya kwa sababu sitakuwa na muda wa kuweza kuwaeleza wananchi sana, kwa sababu sherehe za siku ya leo nilivyosema zitakuwa ni za kitofauti kidogo. Ina maana kwamba mimi sitoweza kukueleza zaidi yanayojiri, ila wewe upate kutega masikio vizuri nikikueleza mtiririko wa sherehe yenyewe. Basi baada ya bendera kuweza kuombewa na kuweza kukabidhiwa wale maafisa watakaobeba bendera zenyewe, bendera hizi zitaingia rasmi uwanjani, na zitakapokuwa zikiingia uwanjani, wakati huo kwaya ndiyo mtaweza kuimba beti tatu za wimbo wetu wa taifa. Bendera hizi zitaweza kubebwa kwa utaratibu na walioteuliwa kwa historia ya siku ya leo, Luteni Abdi Hassan Dabaso na Luteni Emmanuel Cheruiyot, watasonga na bendera hizo kwa mwendo wa kinyonga na kuweza kupokea ama kufika kwenye gwaride. Baadaye kidogo bendera hizi zitatoka tena rasmi kwenye gwaride na kuelekezwa kushoto mwa gwaride yenyewe ambayo ni kulia mwa jukwaa kuu. Bendera hizi zikitolewa nje, itakuwa ni wakati sasa wa awamu ya tatu ya sherehe hizi, ambapo wakati huo sasa ni wakati wa kuzitembeza na kuzionyesha bendera, sherehe zinazojulikana kama Trooping of the Color, ambapo kikundi cha kwanza cha gwaride hii cha kikosi cha 17 kitasonga mbele na kuja hapa katikati kukutana na watakaobeba bendera ambao kwa sasa ukiweza kutazama wako kushoto mwa gwaride ama kulia mwa jukwaa kuu, wakiwa wameshikilia bendera hizi zikiwa kwa sasa zipo chini, zikiwa chini ya wale watakaozileta bendera hizi tayari kwa ajili ya kuweza kubarikiwa. Basi wakati huo wa awamu hiyo niliyosema ya tatu, basi bendera zikishatolewa rasmi kutoka kwenye gwaride zitaingia tena rasmi, na kikundi cha kwanza kikiwa kimesonga mbele kupokea bendera rasmi, kutakuwa na wimbo wa taifa, lakini utaimbwa ubeti mmoja. Kisha watazungusha bendera hizi kwa mwendo wa kinyonga mbele ya wenzao kwenye gwaride. Wakishatembeza bendera hizi mbili, bendera ya rais na bendera ya kikosi cha 17 chenyewe, watarudi tena kujiunga na wenzao kwenye gwaride, kuwa tayari sasa kuweza kujigawanya kwa vikundi takriban vinane na kuweza kutembea kwa mwendo wa kinyonga, hatimaye mwendo wa kasi mbele ya amiri jeshi mkuu.